Marko mlango wa 16. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini, jua ilipoanza kuchomoza, na kusemezana wao kwa wao, "Ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?" Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nayo ilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, "Msistaajabu. Mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini endeni zenu, mkawaambie wanafunzi wake na Petro, ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona, kama alivyowaambia. Walitoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa na tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia, akawapasa habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza kwa kulia. Walakini hao waliposikia kwamba yu hai, naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo, akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wanashika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao, wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, "Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa wao, nao watapata afya." Basi Bwana Yesu, baada ya kusema hayo, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kiume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kotekote, Bwana akitenda kazi moja pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.